Katika dini ya Uislamu kuna kitu kinaitwa ibadatul huwiya, CV yako katika ibada. We niambie mimi ni nani, mimi nitakwambia ibada yako ni kadhaa. Unaposema mimi ni mke, nakwambia ibada yako ni kuhakikisha umempa peace of mind nani? Mume. Unaposema wewe ni mume, tunakwambia ibada yako ni uhakikisha umempa peace of mind mke. Unaposema mimi ni mama, ibada yako kubwa ni kuhakikisha namna gani watoto umewapa caring kwa kila kinachohitajika. Hatutoweza kukubaliana useme wewe ni mama unafanya ibada usiku mzima, asubuhi watoto wanaenda zao shule bila kunywa chai, bila kuvaa nguo, au wanavaa nguo sampuli sampuli nini, ati wewe usiku unafanya matahajjud. La, tutakwambia wewe swali isha, swali raka zako za witri, lala mapema, inuka alfajiri, swali. Hili kwako ni muhimu kuliko lile la kulala usiku mzima, la kufanya ibada usiku mzima, alafu asubuhi usisimamie watoto wako. Tutakwambia umekosa itakiwa kwako wewe. Kila mmoja kama tuna CV ya kujielezea kila mmoja yeye kama nani, na katika ibada kuna ibada inaitwa ibadatul huwiya, CV yako katika ibada, wewe kama nani, watakiwa ibada aina gani?